Yangu ya leo inasema ni kwa nini wanawake wengi labda hawapendwi na waume zao. Unakuta yani siku ya kwanza tu unajikuta mwanaume kamwambia anampenda sana, yani mlipokutana mlikuwa mnapendana sana, lakini baadaye ghafla kila kitu kimebadilika, yani ime change motion tu yani. Unaona, hii yote ni wanawake tu kushindwa kujiongeza. Jamani, mi bado niko na wanawake. Wanawake sana pia tuna mapungufu sana, yani tusioyajua sisi wenyewe. Sometimes unakuta mwanamke labda akiambiwa hiki akiambiwa vile na mwanaume wake anaona kama kaonewa, lakini kumbe unakuta mwanaume yuko sahihi, eh? Yaani wanawake tunashindwa kujiongeza. Wanawake yani tuwe tunajali waume zetu jamani, kwa wanawake sana, yani sana sana wanawake, kwa sababu hili tatizo la mwanaume kuwachiti wanawake imekuwa too much, too much sana. Kwa hiyo wanawake tuwe wabunifu, hasa mimi nasemea tu kitandani jamani, kwa sababu pia na heshima, pia kumjali mwanaume. Hivi mwanamke, wewe unapokuwa na mwanaume wako, hujui ni vitu gani ambavyo unatakiwa kumfanyia mwanaume? Ulivyokuwa naye labda ulikuwa unategemea nini kama hujui kwamba wewe kazi yako ni nini kwa mwanaume? Mwanamke kama mwanamke inabidi ujue wajibu wako, kitu gani ambacho unatakiwa umfanyie mwanaume wako, ni kitu gani ambacho anakipenda na ambacho hakipendi. Unaona? Hapo ndipo anapoweza hata yeye pia kitu ambacho ukipende akaweza kukusikiliza. Lakini kama we mwenyewe huwezi ukavielewa hivyo vitu, itakukosti mwanamke mwenzangu, kwa sababu yani tumeshindwa kujitambua kabisa wanawake. Hey. Mimi sijui niwaambie kitu gani mkanielewa wanawake. Yaani wanawake wamekuwa kama mizigo sasa hivi, unasikia tu bora hata nikaliolee tu mwanamke mwingine wa pembeni. Ina maana kashampenda huo wa pembeni kwa sababu anaona ndo anamfaa, kuna vitu ambapo anamuonesha. Wewe huwezi ukamuonesha, wewe upo tu. Unaona? Kwa nini wewe uwe kama kivuli kwa mwenzio? Haipendezi jamani, mdada jitume kwa mwanaume wako. Yani wewe mjali tu, hata kama unaona kwamba kuna vitu ambavyo haviendani na wewe, kwamba kuna vitu hakufanyii, hebu jaribu wewe kutenga muda wako, yani kuwa kumkea sana mwanaume wako. Jaribu kumkea sana. Labda huenda hata kama kuna vitu ambavyo anaenda tofauti na wewe, utakuja kuona mwanaume wako anabadilika. Lakini sasa mwanamke wewe umekaa tu, yani unaona tu kila anachokifanya unaona ni sawa tu. Hiki yani unaona tu, yani wewe kila kitu unakiona sawa. Yani kuna muda hata hujui hata kumwandalia mwanaume wako, labda anatakiwa afanyeje, labda anatakiwa avae nguo gani, umwandalie kitu gani. Yani kuna wanawake yani unakuta wamekaa zaidi hata ya miaka mingapi, hajawahi hata kusema anaenda sijui sehemu, labda anaenda hata hapo dukani kumnunulia hata mwanaume wake boxer. Yani kuna wanawake wapo hivyo. Ila wewe mwanaume wako anaenda hivi, labda kakuletea kanga sijui kakufanyeje, lakini wewe upo kama bwege tu. Maana mimi mwanamke wa hivyo namuita bwege. Kwa sababu wewe kwa nini tu yani wewe unapenda tu yani yeye mwanaume wako akujali alafu wewe humjali? Mwanamke jitume. Jitume, yani hasa hasa kitandani kwanza kabisa. Pili, kwa vitu vya nje. Mwanaume wako hata anapokuwa yuko vibaya vibaya, kumbuka ni wewe ndio utaongelewa. Usifikiri yeye ndio ataambiwa kwamba mbona amevaa vibaya, sijui yukoje, mbona hii nguo haijaendana. Wewe ndio inatakiwa umweke mwanaume wako smart na umjali na kumheshimu na kumpenda. Yaani kumjali hivyo, labda unafikiri, labda usifikiri kumnunulia labda kama ni nguo nzuri umeiona sehemu alafu ukamnunulia mwanaume wako, haimaanishi kwamba wewe kumnunulia mwanaume wako labda watakuja kumtamani wengine, utakuwa unafeli. Unafeli mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo wewe jitahidi, wewe mwenyewe jitume. Mwanamke jitume jamani. Mimi nasemea sana, siache kusemea kitandani. Kitandani zipo staili nyingi. Unaona? Kuna staili nyingi za kumfanya labda mwanaume wako akakojoa haraka kama anachelewa kukojoa. Lakini wewe unakuwa tu upo kama bwege, yani unajikuta unasema labda ananiumiza, sijui anafanyaje bana, mimi sitaki kufanya naye hivi. Utakuwa unafeli. Wenzao wanaojua watakuibia. Unafikiri wewe, mimi mwenyewe nikimpata napita naye kwa sababu yani wanawake mnafeli. Yani mimi nitamuonesha mautundu, yani mpaka nyumba unaoishi atakuja kunipa mimi. Shauri yako. Yani wanawake jitahidini, wanawake wenzangu, kwa sababu mimi yani mnanikera sana. Yani mmekaa kama ng'ombe tu. Sio mkoje. Mnazingua afu mnaniita sijui Mchaga Mchaga, lakini jitahidini. Mimi sio Mchaga wala nini, yani mnafeli. Hapa hatujaja kuongelea mambo ya kabila babu, hapa tumekuja kufundishana tu na waelimisha wanawake wenzangu kwa sababu nawapenda. Sio kama ninavyoongelea hivi, labda unajua mtu anapokutoa kasoro haimaanishi kwamba labda ni kwamba ndo umefika mwisho ama umeshindwa.
Sio hivyo, inatakiwa wewe kama wewe ujitume. Sasa kuna vitu ambavyo kama ulikuwa unajua kwamba kumbe, yani kama vile nakufungua. Jamani, tujitume. Wanawake mimi mmenichosha. Jitumeni. Hata kama mtu ulikuwa ujisikii, wewe jifanye, yani tabasamu tu kwa mwanaume wako kusudi tu akupende, akujali, amani yenu isivunjike ya ndani. Unaona? Yani hata mwanao anakuwa amejifunza kutoka kwako yani. Hata mtoto wako baadaye akija kuwa na familia yake atasema wow, baba na mama walikuwaga wanaishi hivi na hivi, na mimi inabidi nifuate zile nyayo za baba na mama. Lakini wewe kama hivyo, he. Haya, kesho ndoa, baada ya siku 2 mtoto karudi nyumbani. Kumbe nani chanzo? Wewe mwenyewe unafeli mwanamke. Bwana wewe mnanichanganya. Usisahau kucomment, kulike kwenye channel yetu Wanawake Wenzangu. Nawapenda, I love you guys. Nawapenda sana.